Mng'ang'anie, mng'ang'anie, mng'ang'anie. Mwambie unastahili, unastahili sifa, unastahili, unastahili. Yesu peke yako, peke yako Rapa, peke yako Rama, peke yako ni Kristo, peke yako ni Bwana, peke yako ni Mwokozi. Watu hawaiti, watu hawaiti, watu hawaiti, watu hawaiti. Ita, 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 shetani asikudanganye. Ita, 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 ita Yesu, ita Yesu, ita, ita, ita Yesu, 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 ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita, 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 ita Yesu, ita, ita Yesu, ita, ita, ita. Mwite, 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 mwite kwenye mambo yako, mwite, mwite kwa ajili ya mambo yako asubuhi ya leo. Mwite, tuanze naye, tuanze naye, tuanze naye, tuanze naye, tuanze naye, tuanze naye, mwite, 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 tuanze naye, mwite, mwite kwenye mambo yako, mwite, mwite kwenye maisha yako, mwite, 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 ita wewe, ita, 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 yupo, yupo, ita, yupo, yupo, ita, yupo mahali hapa. Yupo mahali hapa, yupo mahali hapa, yupo kwa ajili yako, yupo kwa ajili yako, yupo, anasikia, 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 anakuja kwako, anakuja kwako, anakuja kwako, anakuja huyo, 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 anakuja, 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 anakuponya, anakuja, anakuponya, anakuja, anakuja, anakugusa, anakuja, rapapapapana, rapapapapara, rapapana, raposa, rapapaparabosa, anakuja, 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 amefika, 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 amefika kwa ajili yako, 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 rapoposha, anagusa, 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 anagusa kwa ajili yako, anagusa, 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 anatengeneza, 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 anagusa, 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 rapopoposha, anagusa, anagusa, Yesu, Yesu anagusa, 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 Yesu anagusa, anapita, anapenya, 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 anapenya na kwako. Zamu yako, zamu yako, zamu yako, ita, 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 ita kama hujawahi kuita, ita zamu yako, zamu yako, ita, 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 ita kwa ajili ya mambo yako, ita kwa ajili ya maisha yako, ipe, mpe utukufu, ita, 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 ita. Huyo anakuja, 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 amefika, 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 amefika. Yesu, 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 asante, Yesu, asante, Yesu, asante. Anagusa, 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 anagusa. Watu wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea. Anagusa, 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 anagusa. Unakutana naye, unakutana naye, unakutana naye, unakutana naye, unakutana naye, unakutana naye, unakutana naye. Rapoposhe, rapo huyo amefika, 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 amefika. Mpokee, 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 mpokee Yesu, mpokee, amefika, mpokee, mwambie, mwambie, mwambie shida yako, mwambie mambo yako, mwambie maisha yako, mwambie, mwambie, mwambie anapita, mwambie anapita, mwambie yupo, mwambie yupo, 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 rapoposa, rapapapana, ropopokoka, rapopona, yupo. Yupo Yesu, yupo, yupo, anatenda, anatenda, anatenda. Mwambie, mwambie unataka akutendee nini? Unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? Unataka unifanyie nini? Unataka nikufanyie nini? Ndivyo anavyosema Bwana. Unataka nikufanyie nini? Mwambie, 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 mwambie anagusa, mwambie anagusa, mwambie anagusa, mwambie anatenda, mwambie anatenda, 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 anatenda. Pokea, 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 Yesu amefika. Pokea, amefika kwako, amefika kwako. Hey, na wewe ni zamu yako. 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 Haya, pokea, pokea. Haya, pokea, pokea, Yesu amefika. Haya, pokea, Yesu amefika. Na wewe ni zamu yako. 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 Anafungua ufahamu. Yesu anafungua ufahamu watu. Yesu anafungua ufahamu watu. Yesu anafungua nafsi za watu. Yesu anafungua nafsi za watu. Yesu anafungua nafsi za watu. Yesu anaponya watu. Yesu anaponya watu. Yesu anaponya watu. Yesu anabariki watu. Yesu anabariki, anabariki, anapita, anainua watu. Pokea na wewe, pokea, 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 rapopoposa, rapopopo, pokea, pokea, uzurike, hauzuriki, hauzuriki.
Hauzoleki, ng'ang'ania, ng'ang'ania, ng'ang'ania. Mwambie hapa uondoke, hapa uondoke Yesu, hapa uniachi bure, hapa uniachi bure, hapa uniachi bure. Asubuhi ya leo uniachi bure. Kuhusu mshahara wangu uniachi bure. Sema na Yesu, sema na Yesu, sema naye, sema naye, sema na Yesu, sema. Mwambie uniache bure, uniache bure, uniache bure. Mimi na wewe, mimi na wewe, mimi na wewe. Yesu, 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 asante Yesu, asante Yesu kwa ajili ya mama yule, asante wewe Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante kwa ajili ya mama yule, Yesu asante kwa ajili ya mama yule, Yesu asante kwa ajili ya familia ile, Yesu asante kwa ajili ya baba yule, Yesu asante kwa ajili ya vijana wale, Yesu asante, asante Yesu, asante, asante. Raposa ropopona rapopopocha rakakakana rabosa. Yesu anapita, Yesu anatenda, Yesu anatenda, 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 anatenda kwako, ni saa yako, anatenda kwako, ni saa yako. Sasa ni zamu yako, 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 sasa ni zamu yako. Naamuru upatwe, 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 upatwe na utendaji wa Yesu. Naamuru upate, maana maji yameshachabuka, maji yameshatibuliwa, maji yameshatibuliwa, maji yameshatibuliwa, mbingu zishafunguka, mbingu zishafunguka, na Roho Bwana yuko mahali hapa, na Roho Bwana yuko mahali hapa, na Roho Bwana yuko mahali hapa, na Roho Bwana yuko mahali hapa. Rapopopopona rakakakaka, mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Kristo, asante Roho wa Kristo. Natangaza, natangaza, tangazo, tangazo. Nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Tangazo, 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 tangazo. Nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Tangazo, tangazo, tangazo. Utendaji wa Mungu uko mahali hapa. Tangazo, tangazo, tangazo. Natangaza, natangaza sasa, natangaza mbingu za Mungu aliye hai ziko mahali hapa, ziko mahali hapa kwa ajili yako, ziko mahali hapa kwa ajili yako. Natangaza hivyo, natangaza, natangaza Roho wa Mungu yuko mahali hapa, yuko mahali hapa kwa ajili yako. Ni saa special sana, ni saa special hii, ni saa special hii, ni saa special kwa ajili yako. Natangaza hivyo, natangaza, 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 natangaza. Mbingu za Mungu aliye hai ziko mahali hapa. Ni saa yako. Unataka utoke wapi? Unataka Mungu akufanyie nini? Unataka Yesu akufanyie nini? Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Sema unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Nakuuliza kwa upendo, nakuuliza kwa upole, nakuuliza kwa upendo, maana Mungu amekupenda. Yuko mahali hapa kwa ajili yako. Unataka nini? Unataka nini? Naamuru uguswe. Naamuru uguswe sasa. Naamuru uguswe sasa. Haya, pokea, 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 pokea utendaji wa Mungu aliye hai. Pokea utendaji wa Mungu aliye hai katika Kristo Yesu. Pokea kuanzia sasa, pokea, pokea kuanzia sasa, pokea kuanzia sasa, pokea kwa damu ya Yesu. Pokea, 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 pokea rapoposha, pokea rapana, pokea motana raba, pokea kwa jina la Yesu. Pokea kutembea katika upya wa uzima, pokea, pokea maachilio, pokea maachilio, pokea maachilio, pokea maachilio. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho wa Kristo. Pokea kuachiliwa, pokea kuachiliwa, pokea kuwekwa huru, pokea, maana mtu akiwa ndani ya Kristo, pokea, pokea, pokea kwa jina la Kristo, pokea kuanzia sasa. Naamuru uhuru wako, naamuru uhuru wako kwa damu ya Yesu Kristo, naamuru uhuru kwa damu ya Yesu Kristo, naamuru uhuru kwa damu ya Yesu Kristo, naamuru uhuru, naamuru uhuru, naamuru uhuru, naamuru uhuru, naamuru uhuru, naamuru uhuru. Karabasaka matanabasa meshesheketa rapopo na rabase, naamuru uhuru, naamuru uhuru kwa damu ya Yesu Kristo, naamuru uhuru, maachilio, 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 maachilio ya nafsi ya mtu huyu, maachilio ya nafsi ya mtu huyu, kuondoka kwa kila roho giza, kuondoka kwa kila mifumo ya adui, kwa damu ya Yesu Kristo, kuondoka na mtu huyu kubaki huru. Rapoposa kwa moto, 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 mtu huyu kuachiliwa, mtu huyu kuachiliwa, maana utendaji wa Mungu aliye hai uko mahali hapa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Hautapitwa, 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 hautapitwa. Unapokea, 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 unapokea. Naamuru upokee, naamuru upokee, naamuru upokee kwa jina la Yesu. Naamuru upokee, naamuru upokee, naamuru Ufunguliwe, naamuru ufunguliwe, naamuru uachwe huru kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Naamuru uponywe, naamuru uponywe, hautapita, nasema hautapitwa, hautapitwa. Hii ni saa yako. Mungu ameshaachilia, Mungu ameshaachilia nguvu zake kwa damu ya Yesu Kristo. Nasema na wewe uliokamatwa moyo, nasema na wewe uliokamatwa moyo kwa damu ya Yesu Kristo, naamuru uponywe, naamuru uponywe huo moyo, naamuru uponywe kwa damu ya Yesu, naamuru uponywe kwa damu ya Yesu, naamuru uponywe kwa njia sasa, naamuru uponywe kwa jina la Yesu, naamuru uponywe kwa njia sasa, naamuru uponywe, naamuru uponywe kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea sasa, pokea kwa damu ya Yesu, pokea kuanzia sasa. Hii ni saa yako, pokea kwa damu ya Yesu Kristo, pokea, pokea, pokea kuanzia sasa. Natangaza maachilio rapopoposa rakamona rabosa mota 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 rekesa mota rebosata mokona rabasa kwa damu ya Yesu Kristo. Nasema na wewe, nasema na wewe, nasema na wewe, nasema na wewe, hautabaki kama ulivyo, hautabaki kama ulivyo kwa jina la Kristo. Nasema na wewe uliokamatwa, uliokamatwa kwa mambo ya uchumi wako, uliokamatwa kwa mambo ya ndoa, kwa damu ya Kristo, uliokamatwa katika vifungo mbalimbali, naamuru upone, naamuru uponywe, naamuru ufunguke, naamuru ufunguke. Mungu yuko mahali hapa, na Kristo wake anatenda kwa damu ya Kristo. Pokea uhuru, pokea uhuru, pokea uhuru, pokea uhuru, pokea uhuru sasa, pokea uhuru. Naamuru uhuru, naamuru kwa moto, naamuru kwa moto, naamuru kwa moto kwa jina la Kristo, mwana wa Mungu hai, kwa moto, uhuru, uhuru kwa moto, uhuru kwa moto, uhuru kwa moto, uhuru, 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 maana Mungu wetu ni moto ulao. Rapopoposa rakomona raba rapapapaparaba rekekeke na rabosaka romomomosaka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, hauzuiliki. Pokea kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea, pokea kutembea katika uhuru wa wana wa Mungu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, pokea, pokea utendaji wa Roho Mtakatifu. Pokea kuanzia sasa. Pokea, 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 pokea kuanzia sasa. Nasema na wewe, pokea kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea ndio, pokea ndio, pokea nidhamu yako. Pokea kuanzia sasa. Pokea kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea kutembea katika udhihirisho wa wana wa Mungu. Pokea kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hauzuiliki kuwa huru, hauzuiliki kuwa huru, hauzuiliki kuwa huru, hauzuiliki kuwa huru, hauzuiliki kuanzia sasa, hauzuiliki, maana mbingu zishafunguliwa na Roho huru yuko kwa ajili yako, na wewe ni mwana wa Mungu. Kwa sababu hiyo hauzuiliki tena, hauzuiliki kwa damu ya Yesu Kristo. Shetani hauna mamlaka juu ya watu hawa kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamuru kila mtu apokee. Pokea kuanzia sasa, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea, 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 pokea uhuru wana wa Mungu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Kristo, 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 asante Roho Mtakatifu. Shetani, habari unayo, habari unayo, unayo habari, umeipata pata, umeipata pata, umeipata, umeipata kwa jina la Yesu. Habari unayo, umeipata, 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 umeipata habari yako, umeipata kwa jina la Yesu. Shetani umeipata, umeipata juu ya watu hawa, umeipata wewe uliyekuwa unaonea watu hawa, umeipata habari yako, umeipata, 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 umeipata. Bwana Yesu mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu, amekukomesha, amekukomesha. Shetani umekoma kwa jina la Yesu, umekoma, umekoma. Habari yako umeipata, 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 umeipata. Amekukomesha Bwana, amekukomesha kwa ajili yetu, amekukomesha kwa ajili yetu, amekukomesha kwa ajili yetu, amekukomesha kwa ajili yetu, amekukomesha. Rabosaka rapopopona ramosaka na rabosi matena rabosaka rakakamosha na rabosa. Umeipata pata ibilisi, umeipata, umeipata kwa damu ya Yesu Kristo, umeipata, umeipata. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Kristo, asante Roho wa Bwana, asante Roho Mtakatifu. Weka moyo wako, weka moyo wako. Lazima tutambe, lazima tutambe, lazima tutambe, lazima tutambe. Mungu yuko upande wetu. Ni nani aliye juu yetu? Ni nani aliye juu yetu? Ni nani aliye juu yetu? Simba wa kabila ya Yuda, Mungu mwenye nguvu ameshaunguruma kwa ajili yetu. Ni nani asiyeogopa? Ni nani asiyeogopa? Ni nani mwenye ujasiri? Ni nani? Ni nani? Hakuna, kwa ajili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu ameshakuwa upande wetu. Asante mfalme wetu. Asante Mungu wetu. Asante mfalme wetu. Asante Bwana. Asante. Asante. Asante.
Wastahili heshima, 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 wastahili heshima na utukufu Baba.
Tamba, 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 tamba. Jivunie, jivunie, jivunie kuwa na Bwana Yesu. Jivunie, jivunie mambo yamefanyika. Jivunie.
Heshima, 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 wastahili heshima na utukufu Baba. Heshima, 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 wastahili Bwana heshima na utukufu, wastahili heshima, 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 wastahili heshima, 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 wastahili heshima na utukufu Baba.
Simama, simama juu, simama tumwabudu Mungu. Simama, simama, simama.
Heshima, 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 wastahili heshima, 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 wastahili heshima na utukufu Baba. Heshima, heshima, wastahili Bwana. Wastahili Bwana. Heshima, heshima, heshima,
Rapo sana ramashekena. Hebu mpe Mungu makofi mengi. Mpe Bwana Yesu makofi mengi. Makofi mengi. Makofi na vigelegele. Makofi na utukufu. Asante Bwana. Mungu wetu tunakutukuza. Bwana tunakubariki. Utukufu na heshima ni vyako. Enzi na mamlaka na ukuu na uwezo na nguvu ni vyako Mungu uliye hai. Amen. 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 Tafuta nafasi yako kae. Tafuta nafasi yako kae. Wewe ni mwema Bwana. Asante Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asante. Asante Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naam. Basi na leo tuna shuhuda. Na leo tuna shuhuda. Hebu makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Makofi na vigelegele kwa Mungu wetu. Makofi na vigelegele kwa mfalme wetu. Naam. Naam. Asante. Basi tusikilize shuhuda. Tusikilize shuhuda. Tusikilize shuhuda. Mbili. Alafu tuendelee. Inamuelekeza mtu anavyotakiwa kuishi sawasawa na Kristo. Anasema ana hukumu ili ile injili ya Kristo iwe mbaya, isipokelewe kwa watu, watu wasigeuke. Lakini hakuna mtu atakaye kuambia ubaya wa kitu asikwambie madhara ya hicho unachofanya. Hata we ukiwa na mtoto wako nyumbani akiwa anacheza kwenye utelezi, utamwambia utaanguka, eh? Ukimwambia utaanguka, je, umemsukuma anguke? Je, ndio umemwangusha? Ila umemuonya kwa kile anachofanya, umemtajia na matokeo. Sasa hicho ukimtajia na matokeo kwamba utaanguka, he, umeniambia nianguke, kwa nini unanenea kuanguka? Baada unene mambo mazuri unanenea kuanguka. Kwa nini unanenea kuanguka? Na kukumbusha kwa hicho unachofanya na kutafsiria kwa hicho unachofanya, utaanguka kwa sababu unacheza kwenye utelezi. Kwa nini usiniambie tu usicheze kwenye utelezi? Pengine huwezi kujua kwamba kwa nini nakwambia usicheze kwenye utelezi. Ndio maana nakwambia matokeo ya kucheza kwenye utelezi. Sasa ukishaambiwa matokeo ya maisha unayoishi, shetani anageuza moyo, analeta moyo ukaidi, anasema, anashtumu sana. Anashtumu watu sana. Kama yeye mkamilifu bwana, hata kama akiwa mkamilifu asijivune. Atuache na sisi iko siku tutakuwa kamilifu. Shetani anafanyaje? Anageuza moyo. Lakini atukuzwe Mungu aliye hai, aliyetupenda. Amen. Mungu ametupenda na ndio maana anasema nasi kwa sababu anawiwa, ana kiu, ana kiu, ana kiu na kufunua kile alichokusudia kufanya kwenye maisha yako. Ana kiu ajitukuze. Lakini kanuni inamzuia, kanuni haimpi support, kanuni inakuzuia usikutane na kiu aliyonayo Mungu. Kwa nini? Kanuni ni haki na kweli mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu hawezi kufanya isivyo haki, ajitukuze kwa watu wasio mtukuza, haiwezekani. Kwa hiyo sasa cha kufanya hapo ni kuonya, ni kuonya, ni kubembeleza, ni kuelewesha ili uingie kwenye kanuni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ili uingie kwenye kanuni. Kama kanuni kupendeza ni mpaka upakwe rangi nyekundu, mpaka rangi akija atakushauri ukubali kupakwa rangi. Kubali, kubali, kubali. Huwezi kubadilika mpaka upakwe rangi. Kwa hiyo hapo kanuni ni kupakwa rangi. Kwa hiyo lazima ukubali kupakwa rangi, ndio utabembelezwa upakwe rangi. Kwa hiyo ukishajua kwa nini unataka upakwe rangi, utasogea upakwe rangi. Na ukipakwa rangi utakuwa kama rangi inavyowafanya au waliopakwa rangi. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu makofi na vigelegele kwa Mungu wetu. Shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu, yeye aliyesema nasi, yeye aliyesema nasi, yeye aliyetupenda. Baba, tunakushukuru, asante umesema nasi, na kesho na baadaye, na uendelee kusema nasi tena kwa ajili ya utukufu wako ndani yetu na kwa ajili ya utukufu wetu.
Katika wewe kila mahali tutakaposimama, ili Mungu kupitia sisi ukapate kutukuzwa, na kwa sisi ukapate kuwainua watu wengine, na kwa sisi ukapate kujitambulisha mbele ya kila mtu. Tunakushukuru, tunaweka mikononi mwako yote, tukikiri utendaji wako ndani yetu hata sasa, kwa jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aseme amen. Naam, andika kichwa cha somo. Andika kichwa cha somo, tuendelee kidogo. Kristo udhihirisho wa uhalisia wetu. Kristo udhihirisho wa uhalisia wetu. Kristo udhihirisho wa uhalisia wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wote tunajua kwamba katika mambo yote au katika vitu vyote kuna vitu halisi na kuna vitu vivuli. Wanasema copy na original. Kuna vitu hivi. Katika mambo mengi, vitu vingi, kuna vivuli na halisi, viko hivyo. Lakini pia hata maisha yetu sisi, kuna maisha ambayo ni halisi na maisha kivuli, maisha yasiyo halisi. Kwa hiyo mtu anaweza akaishi maisha halisi au akaishi maisha yasiyo yake, maisha yaliyo kivuli. Hata mtu anaweza akawa mtu halisi au akawa mtu kivuli. Inawezekana. Inawezekana kabisa. Ukitafuti vizuri unaweza ukagundua kwamba hata mtu anaweza akawa mtu halisi au akawa mtu kivuli, akawa mtu asio halisi. Na ndio maana unaweza ukapita mitaani, nikuoneshe kidogo, unaweza ukapita mitaani ukakuta mtu anamsifia mtu mwingine. Unaweza kukuta watu wamesimama wawili, mtu anamsifia jirani yako, anasema bwana yule jirani ni mtu sana, yani ni mtu, yani yule ni mtu. Kama anamjua Mungu anasema atukuzwe Mungu kwa ajili ya fulani, fulani ni mtu bwana. Mwingine akasema ha, ongea kitu kingine wewe. Yani huyo mtu, yani labda kwako, lakini huyo sio mtu kabisa. Mwingine anasema mtu, mwingine sio mtu, mtu mwingine sio mtu. Anatokea mwingine anasema, anasemaje? Eti anamwambia eti anamshukuru Mungu, anamtaja Mungu kwa ajili ya fulani. Eti anasema ni mtu mwema. Fulani mtu. Huyu kwa sababu jana alimpa lifti, hajamjua vizuri. Jana alimpa lifti. Yes, nilimuona kwenye pikipiki yake, kwenye gari yake. We usije kusifia watu kwa sababu umepewa lifti. Chunguza vizuri watu, yule sio mtu. Anakuja mtu wa tatu, mnaongea nini? Sema tunaongea kuhusu fulani. Nini? Huyu alikuwa anasema, anamsifia tu, anasema ni mtu mwema, ni mtu. Ha! Unamsifia? Sio mtu. Sio mtu. Afai, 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 afai. Umeona? Kumbe kunaweza kukatokea mjadala juu ya mtu kwamba ni mtu au sio mtu. Ni mtu au sio mtu. Maana yake nini? Mtu anaweza akawa maisha sasa anayoishi mtu Inaweza kuwa kwamba ni maisha ya utu halisi au yasiwe maisha ya utu halisi, asiwe mtu halisi. Kwa hiyo hata katika mtu kwako kuna utu halisi na utu feki. Hata kwako sasa, kwa mtu yoyote kuna utu halisi na utu feki. Kwa hiyo mtu anaweza akawa ni yule mtu halisi na mtu anaweza akawa mtu feki, mtu kivuli, mtu asiyefaa. Mtu halisi sasa ni nani? Mtu halisi yukoje? Mtu halisi yukoje? Kiuhalisia mtu halisi ni yule ambaye, mtu halisi ni yule ambaye atatambulika katika ufahamu unaotokana na Mungu. Mtu halisi ni yule ambaye atatokana na ataishi na atatembea katika makusudi ya Mungu. Mtu halisi anatoka kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu halisi amezaliwa na Mungu, anatokana na Mungu. Huyo mtu halisi huyo. Huyo mtu halisi ni yule mtu aliyeamua kumuishi Mungu. Huyo aliyeamua kumuishi Mungu, huyo ndio mtu halisi. Kwa nini? Kwa sababu yeye anatokana na Mungu. Mambo yake kila anachowaza, kila anachoamua, kila anachotenda kinatokana na namna alivyo, na yeye alivyo katika nguvu zake za kimaamuzi zilizo ndani yake zimetokana na Mungu. Sasa mtu huyo ili atokane na Mungu anakuwa kuwaje? Anaanziaje mpaka awe mtu aliyetokana na Mungu? Inakuwaje mpaka mtu awe aliyetokana na Mungu? Maana tumesema mtu halisi ni yule anayetokana na Mungu, ni yule anayeishi kwa makusudi ya Mungu. Sasa huyu inakuwaje mpaka mtu awe anayetokana na Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Mtu halisi kama tulivyosema anatokana na Mungu, lakini mtu anayetokana na Mungu ni yule ambaye anaishi kwa imani kwa Mungu katika Kristo Yesu. Huyu mtu anamtambua Mungu, anajitambua yeye. Huyu mtu halisi huyu, chanzo chake anajitambua yeye alivyo kutokana na imani aliyo nayo kwa Kristo, akiamini kwamba yeye, huyo mtu halisi anaamini kwamba yeye anatokana na Mungu, anaamini kwamba kile ambacho Mungu amemshuhudia katika Kristo ni kweli. Huyo mtu halisi, huyo mtu halisi anajifunga maisha yake na kile anachoamini kwa Mungu katika Kristo Yesu. Uhalisia wake unakuwa ndani yake kwa sababu uhalisia wake unaanzia kile anachoamini ndani, kule kuamini kwake. Na huyu mtu anamuamini Mungu. Kwa hiyo uhalisia wake unaanzia imani yake, unaanzia kwenye imani yake kwa Mungu. Huyu mtu halisi, uhalisia wake unaanzia kwenye imani yake kwa Mungu, na hiyo imani yake inaanzia kwa kile alichojifunza kwa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo imani kwa Kristo, imani yako kwa Kristo inapokaa ndani yako, imani yako kwa Kristo inapotenda kazi ya kukutambulisha katika maamuzi, katika kuwaza kwako, katika kutenda kwako, katika kukabiliana na mambo yote kwenye maisha yako, hapo ndipo utakapodhihirika kwamba wewe ni mtu halisi, na huku ndiko kutokana na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unatokana na Mungu na kile kilicho ndani yako. Unatokana na Mungu na vile unavyoishi.
Unatokana na Mungu na vile kwa kadri ya vile ambavyo wewe uko. Unatokana na Mungu kwa kadri ulivyo wewe. Na ili utokane na Mungu inatakiwa hivyo ulivyo ndani, hivyo ulivyo ndani, hiyo nguvu yako ya maamuzi, huo mfumo wako wa kufikiria, hiyo nguvu yako ya kunena na kutenda ianzie kutokana na vile unavyoamini ndani. Yesu apewe sifa. Na huko kuamini kwako kunatakiwa kutokane na kile ulichokisikia kwa Kristo. Kwa hiyo Kristo sasa, Kristo awe ndio hali yako, kwa sababu wewe umemsikia Kristo, umesikia habari njema za Yesu, umesikia injili ya Yesu Kristo. Hiyo injili ya Yesu Kristo umeikubali, na hiyo injili ya Yesu Kristo umeipokea iwe sehemu ya maisha yako. Na hiyo injili ya Yesu Kristo imekupa nguvu, imekupa kauli, imekupa fikra, imekupa maamuzi, imekupa ujasiri na inakutambulisha. Sasa unaamua kwa sababu umejifunza Kristo. Sasa unatenda kwa sababu umejifunza Kristo. Sasa unanena kwa sababu umejifunza Kristo. Maisha yako sasa yanaendelea kwa sababu umejifunza Kristo. Una ujuzi sasa wa kukataa au kukubali kwa sababu umejifunza Kristo. Kumbe wewe unatokana na Kristo. Yesu apewe sifa. Unatokana na Kristo. Kwamba kumbe wewe umezaliwa na Kristo. Kumbe wewe unatoka kwa Mungu. Umepata asili ya Mungu sasa kwa sababu ya ulivyo ndani. Kwa nini? Katika mambo yote wewe unajifunza Kristo. Katika hali zote wewe unamtafakari Kristo. Katika mapambano ya vita vyote kwako wewe unamtazama Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mtu anaposikia injili ya Kristo, unaposikia injili ya Kristo, unaposikia habari njema za Yesu Kristo, umepata hatua ya kwanza. Lakini habari njema za Yesu Kristo, lengo la kufunuliwa kwako, lengo la kuhubiriwa kwako hizo habari njema, mpaka zinakufikia, zinakutaka hizo habari, zinakutaka upate ufahamu mpya kwa sababu ya zenyewe zilivyo. Zenyewe zikoje? Hizo habari njema za Yesu Kristo zinamfunua Mungu, zinamtangaza Mungu alivyofanya kwa watu wote na kwako. Sasa kutokana na habari za utendaji wa Mungu alizotenda kwako kwenye maisha yako kupitia Yesu Kristo, kutokana na hizo habari zinakutaka upate picha. Upate picha kwamba kumbe Mungu amekufanyaje wewe. Upate picha kwamba kumbe Mungu ni nani kwako katika Kristo Yesu. Upate picha kwamba kumbe wewe ni nani sasa katika Kristo Yesu, ni nani kwa Mungu katika Kristo Yesu. Upate picha kwamba kumbe Mungu anakufikiria nini katika Kristo Yesu. Upate picha kwamba kumbe Mungu anataka uweje katika Kristo Yesu. Ndio makusudi ya habari njema kwako. Kwa hiyo zinapokuja halo halo halo, Bwana Yesu apewe sifa. Zinapokuja zile habari zinakwambia we unajua jinsi Mungu alivyo kwako. Ndio injili inachokutaka ujue. Injili inachokutaka ujue. Injili ya Kristo inakutaka ujue. Je, unajua? Najua nini? Unajua jinsi ulivyo mbele za Mungu? Unajua? Unajua kwamba Mungu ameshakusamehe dhambi zako zote kupitia Kristo Yesu? Unajua? Unajua kwamba Mungu hakupenda uwe mtumwa wa dhambi na shetani? Unajua? Unajua kwamba Mungu hakutaka upotee, usiwe mali yake, umtumikie Ibilisi? Unajua? Unajua kwamba Mungu amemtoa Yesu Kristo kwa sababu anakupenda wewe? Unajua? Unajua kwamba Mungu anakuheshimu sana, anakuthamini sana, na ndio maana hakustarehe wakati ulipomwacha. Unajua? Unajua kwamba Mungu ana makusudi na wewe kwenye maisha yako? Unajua? Unajua kwamba Mungu hivyo ulivyo, Mungu amekufanya uwe mtumishi wake? Unajua? Unajua kwamba Mungu anataka umtumikie kila mshale wa saa unaposogea? Unajua? Unajua kila alichotaka, alichokupa Mungu kwenye maisha yako amekupa ili uweze kumtumikia? Unajua? Sasa hayo maswali hayatakiwi yapite.
Yanatakiwa hayo maswali yote, hayo maswali ndio yanayokuja unaposikiliza habari njema za Yesu Kristo. Hayo maswali ndio yanayokuja ndani yako. Yanakuja hivyo. Je, unajua? Je, unajua? Je, unajua? Oh, ni habari njema za Yesu kwako. Kwa vipi? Kumbe Mungu amekupenda sana. Kumbe kutolewa kwa Yesu Kristo kuja kwako ni upendo. Kumbe mauti ya Yesu Kristo kwa ajili yako ni upendo, kwa ajili yako na ni upendo wa Mungu. Kumbe uwe kuonekana kwa Yesu Kristo na mambo yote aliyofanya ni upendo wa Mungu kwa ajili yako. Je, unajua? Haya, kama ni hivyo, je, unaamuaje? Unaamuaje? Unatakiwa uamue baada ya kujua kwamba kumbe Mungu amenipenda, kumbe Mungu ameniokoa. Unatakiwa uamue. Unatakiwa uamue. Lengo la Mungu kutufunulia habari zake kwa injili ya Kristo sio tu tusikie alafu tubaki wale wale. Ile ikija inakutaka uelewe. Ukishaelewa uchukue maamuzi. Uchukue maamuzi. Ukishachukua maamuzi, yes, utakuwa umempendeza Mungu kwa sababu unatembea katika malengo la kufundishwa, kuhubiriwa injili. Ukishachukua maamuzi, nini kinaendelea? Yale kutokana na yale maamuzi sahihi uliochukua, umekizi yale malengo, unaingia sasa katika yale makusudi ya Mungu. Na ukishaingia kwenye yale makusudi ya Mungu, unatembea katika ule utukufu ambao Mungu alikusudia kukupa kwa kukuhubiria injili wewe. Kwa hiyo makusudi ya Mungu ya kukuhubiria injili baada ya wewe kusikia habari njema za Yesu yanazunguka, yanakuzunguka, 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 yanakumulika. Yanakutaka baada ya kujua uchukue maamuzi. Baada ya kujua kumbe Mungu ananitakaje, uchukue maamuzi. Ukichukua maamuzi umefungua moyo, yanaingia, yanakudhihirisha kwamba wewe ndio yule ambaye Mungu alikutesekea. Yanakudhihirisha kutokana na habari zenyewe, habari njema za Yesu zinavyosema kwa wale ambao Mungu amewapenda kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo nataka nikuoneshe kwamba kuna kitu ambacho katika maisha yetu haya tunatakiwa tuchukue ili tuweze kuwa tunatakiwa tuchukue, tutembee nacho. Tunatakiwa tukikubali, tukipokee ili tuweze kuwa watu halisi. Na hicho kitu ni nini? Kitu ambacho tunatakiwa tukichukue, tukipokee ili tuweze kuwa watu halisi ulimwenguni humu, watu halisi mbele za Mungu, ili tuwe wana wa Mungu wa kweli, tuwe watu halisi tunatokana na Mungu, tuwe tuliyezaliwa na Mungu. Lazima tuchukue nini? Tuchukue maamuzi. Maamuzi ya kutendea kazi, maamuzi ya kutembea katika makusudi ya Mungu sawa sawa kwa kadri ya ufahamu uliokuwa katika injili ya Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lazima injili ya Kristo Yesu, habari njema za Yesu Kristo lazima ikupe ufahamu. Lazima ifanye nini? Ikupe ufahamu. Habari njema za Yesu Kristo lazima zikutoe mahali fulani zikupeleke mahali pengine. Ni lazima. Habari njema za Yesu Kristo zisipokamata moyo wako, zisiposaidia moyo wako ujuzi na maarifa na mbinu za kumpendeza Mungu, habari njema za Yesu Kristo zisipozaa matunda kwenye maisha yako baada ya kuzisikia hizo habari, zinakuwa zimekuja kwa bahati mbaya. Yaani unahesabiwa miongoni mwa watu waliopata bahati mbaya. Nini? Yaani ni kama kupewa hela alafu kutokujua kama hela. Ni kama kupewa kitu cha thamani alafu kutokujua kitu cha thamani. Ni kama wale waliopata bahati mbaya, nilisikia hadithi sijui kweli, waliokuwa wanachezea mawe, wanachezea bao Tanzanite kabla ya kujua kupata soko, walikuwa wanachezea bao. Watafuta mawe mazuri, wakiona imepauka kidogo wanabadilisha, wanachezea. Nasikia kulikuwa na watu huko walishakuwa wanachezea miaka ya huko nyuma. Marko sura pili kuanzia mstari wa, ni sura pili ile yote, lakini tuanzie wa 9 kwa ajili ya muda, tuanzie mstari wa 9.
Marko sura ya 2 mstari wa 9. Vyepesi ni vipi kumwambia mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, au kusema ondoka ujituke godoro lako uende? Lakini mpate kujua ya kwamba Mwana wa Adamu anayo amri duniani ya kusamehe dhambi. Hapo amwambia yule mwenye kupooza na kuambia, ondoka ujituke godoro lako uende nyumbani kwako. Mara akaondoka akajitwika godoro lake Akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu akisema, namna hii hatujapata kuona kamwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu wakati yuko ndani anafundisha, hey, amekaa, watu wakapata imani, wakasema sina mgonjwa hapa mwenye kupoza siku nyingi, tutampataje? Wakaenda naye kwenye nyumba ile, kusanyiko lilikuwa kubwa, hakuna mahali pa kupita. Wakapata ufahamu, wakaenda wakamtazama alipo, wakatoboa dari, wakafunga godoro, wakafunga sijui ni stretcher sijui ni nini, wakashusha hapo, wakamshushia hapo. Walipomshusha pale, baada ya Bwana Yesu kumtazama watu wakiwa ndani, akamwambia yule aliyepooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Wakati anasema hivyo, watu waliokuwa ndani, wale wenye elimu juu ya Mungu, wakaanza kujihoji, huyu atasemaje, atatangazaje msamaha wa dhambi na wakati ilivyoandikwa mwenye kusamehe dhambi ni Mungu? Huyu mtu anakufuru sana. Wakati wanawaza hivyo, Yesu akauliza sasa, akajua mawazo yao, akasema vyepesi ni vipi? Vyepesi ni vipi? Neno jepesi ni lipi? Hivi nilivyo, jambo jepesi ni jambo jepesi ni lipi? Hivi nilivyosema umesamehewa dhambi, au kumwambia simama uende? Kusema umesamehewa dhambi ni jambo jepesi sana, kwa sababu hata kama asiposamehewa, ni nani atakayejua kwamba huyu mtu tangu saa ile alipoambiwa umesamehewa dhambi, dhambi zako ziliondoka? Kwa hiyo hili jambo ni jepesi kwa sababu halina ushahidi. Na kwa kuwa ni jambo jepesi, wakaanza kulitafiti tafiti na kunungunika nungunika, inakuwaje inakuwaje? Yesu akamwambia, sasa ili mjue kwamba nina uwezo wa kusamehe dhambi, haya, kwa hiki ambacho mnakiona ni kigumu na